Ni mwendelezo wa maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani kwa ajili ya kutoa tamko la kulinda amani, ambapo asili ya amani ni upendo pamoja na mshikamano. Katika mji wetu wa Dar es Salaam kumekuwa na vitendo vingi vya kuashiria amani, ikiwepo panyarodi na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuashiria amani katika maeneo mbalimbali. Kama Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam tunatoa tamko kwamba tuilinde amani tuliyoachiwa na waasisi wetu. Kamati ya Amani ni kamati inayounda dini zote ikiwemo madhehebu yote. Katika madhehebu haya tunao waasisi wetu wa amani. Kwa wenzetu Waislamu tunaenzi amani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu sisi Wakristo pia tunaienzi amani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika dini zetu zote hizi zimetuasa kuwa na amani, kuvumiliana, kuchukuliana, kupendana katika nyakati zote zile. Hata itakapotokea kuna kuwa na jambo lolote la uvunjifu wa amani, basi sisi kama waasisi wa amani ni wakati mzuri wa kuonyana kwa upole, wa kuelezana kwa hekima, kutumia vyombo vinavyohusika kama kuna malalamisho yoyote kuyapeleka mamlaka husika pasipo kuichafua amani kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaweza kuleta sintofahamu kubwa kwa watu ambao wanawaamini viongozi wa dini, viongozi wa kaya, viongozi wa siasa na viongozi mbalimbali. Wito kwa wazazi kuhusiana na panyarodi. Panyarodi ni vijana ambao ni wadogo sana. Wewe kama mzazi unaona kijana mdogo analeta TV, analeta simu, na wewe unavipokea, hujui vimetoka wapi. Mwisho wa siku mtoto yule anauawa au anafungwa. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe wa kwanza kuwaonya watoto wetu wasijihusishe na vitendo vya panyarodi, kwa sababu sheria zipo na sheria zinafanya kazi. Atakapokutwa na hatia atachukuliwa hatua.
Katika mkoa wa Dar es Salaam kumekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu, ikiwemo matukio ya vijana wa panyarodi kuvamia watu maeneo mbalimbali, kupora na hata kujeruhi na kuua watu. Matukio haya yamekuwa hayajengi, yanabomoa sifa ya nchi yetu ya amani ambayo ilijengwa kwa misingi kwa muda mrefu na viongozi wetu waliotutangulia, akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amani hii imekuwa ni tunu kwa taifa hili. Ukitembea nchi mbalimbali duniani wamekuwa wakiisifia amani iliyoko Tanzania. Ila leo kuna baadhi ya watu wachache wanataka kuichafua amani ya nchi hii kupitia nyingi.